Kuna mtoto mmoja alizaliwa akapewa jina la Shida. Kila alipokuwa akikumbana na changamoto, watu walikuwa wanamwambia wewe si shida tu. Jina likawa mzigo, jina likazua balaa. Swali ni kwamba, je, majina tunayowapa watoto wetu yanaleta baraka au yanawaletea changamoto katika maisha yao ya kila siku? Leo tunaenda kugusa moyo wa familia ambapo tutazungumzia umuhimu wa majina katika ngazi ya familia. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watoto, tukiangalia mustakabali mzima wa familia kama familia. Unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu tuende kuangalia umuhimu wa majina katika familia. Karibu na tuanze. Umuhimu wa kwanza ni katika kusaidia katika nasaba na ukoo. Majina yanasaidia sana katika familia ambazo zinakuwa zinaweka msisitizo katika koo zao. Na hii inasaidia kutambulisha ukoo mmoja na ukoo mwingine. Katika familia unakuta katika koo nyingi watu wanaangalia nasaba zao, wanaangalia katika ukoo, wanatambua kabisa kwamba ukisikia mtu anaitwa jina kwa mfano Masanja, unajua kabisa Masanja anatoka katika ukoo fulani. Kwa hiyo majina kama majina kwenye familia yanasaidia sana katika kuweka nasaba katika ukoo. Faida ya pili ni urithi wa kitamaduni na kihistoria. Majina kama majina katika familia yanaweza kurithiwa. Unakuta mtoto anapozaliwa, mzazi anampa jina, labda amempa jina la bibi, amempa jina la babu, shangazi, mjomba. Kwa hiyo unakuta majina yakirithiwa kama vile yana uwezo wa kutunza kumbukumbu na historia. Unaweza kukuta wakati mwingine mtu amemuita mtoto jina la mama yake aliyepita. Unakuta mtu anasema mamangu, huyu ni mama yangu. Amemuita jina hilo. Kwa hiyo hapo kitamaduni na kihistoria unakuta inawekwa kumbukumbu, na hii inasaidia kujenga heshima, kutunza ule urithi wa jina, na pia katika swala zima la utamaduni ambapo watu wanakuwa katika mila na desturi zinaweza kuheshimiwa. Faida ya tatu ni katika imani, maadili na matarajio ya kifamilia. Majina kama majina ya kifamilia mara nyingi yanaweka imani kwenye familia, yanaweka matarajio, yanaleta matumaini. Majina kwa mfano, jina Tumaini, jina Neema, jina naweza tukasema majina yale ambayo yanaleta yani kumbukumbu, yanaweka kumbukumbu, yanaleta imani, yanaleta matumaini, yanaleta matarajio. Umemuita mtoto wako Neema, yuko kwenye familia, hiyo inakuwa inaonyesha matarajio ya yule mtoto kuwa na neema katika maisha yake. Umemuita mtoto wako Tumaini, kama ni kwenye familia, unakuta kwamba hilo jina hata kama lilikuwa ni la bibi au la kurithi, lakini lile jina Tumaini linaleta matumaini katika maisha yake. Kwa hiyo majina kama majina yanaleta baraka, yanaleta matumaini na neema kama yatakuwa yamefuata misingi mizuri na yameitwa majina ambayo ni mazuri. Faida ya nne ni katika kuimarisha mshikamano katika familia. Majina ya katika familia umuhimu wake unakuja pale ambapo unaonyesha mshikamano kati ya ile familia na familia nyingine katika ukoo fulani. Unakuta mtoto ameitwa jina lake, hilo jina, lakini kwenye familia nyingine katika ule ule ukoo kuna mtoto mwingine pia naye ana jina kama hilo hilo. Katika familia nyingine ambayo pia kwenye ule ule ukoo unakuta familia tatu au nne ambazo zina hilo jina. Kwa hiyo ile inawajenga, inawafanya wanakuwa pamoja. Unaweza kwa mfano watoto wanaitwa labda Judika, Judithi, unakuta kwa mfano kwenye ile familia sasa. Kwenye familia ya kwanza kuna huyo Judika, familia ya pili kuna Judika, familia ya tatu kuna Judika. Kwa hiyo katika zile familia tatu, wale watoto ambao wana hayo majina, unajikuta ni watu ambao ni wa jina, wanakuwa wana mshikamano, wanakuwa wanasaidiana na kushirikiana kama majina yao yalivyo pamoja kwao. Umuhimu wa tano ni katika kuonesha ishara ya heshima na kumbukumbu.
Familia nyingi zinapenda kuwaita watoto majina ya watu ambao walitangulia, ambao walikuwa wanaheshima. Yaani hiyo pia inaweza kuwajengea wale watu kama vile kuwaheshimu na kutunza kumbukumbu zao. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anaitwa jina la mtu ambaye alikuwepo hapo zamani ambaye hayupo, yani amerithi lile jina. Kwa hiyo inaonekana katika ile familia kwamba wamempa yule mtu ambaye hayupo heshima. Kumbukumbu inakuwepo kizazi na kizazi. Watakuwa wanaendelea kulitumia lile jina kwa kumuita mtu. Na hilo jina linakuwa linaonyesha yule mtu aliyekuwa ametangulia alikuwa akiheshimiwa, alikuwa anapendwa. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kutumia lile jina hata kwa watoto wengine. Kumbuka, jina sio neno tu, bali jina ni sauti inayonena. Ni sauti inayonena kichwani kwa mtoto hata atakapokuwa amekaa peke yake kimya, anakuwa analisikia jina lake. Mwite mtoto jina ambalo ni zuri kutokana na familia yake ili aweze kurithi amali nzuri za ukoo na kutokana na ile familia yake. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike na usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uweze kupata dondoo za video zetu zingine pindi tunapokuwa tuna upload. Karibu sana, tukutane kwenye kipindi kingine. Asante.